A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darsa leo tukiwa tunaingia katika babu wasaya, mlango unaohusiana na wasia. Tulikuwa tukipitia maudhui mbalimbali katika faraidh, mirathi, na jana tulihitimisha kwa kuangalia Baitul Mal, lakini tukatolea maelezo kwamba mengi tuliyopitia katika mirathi ilikuwa tunapitia kwa ujumla sana, tukuingia ndani sana, kwa sababu somo la mirathi kama alivyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni nusu ya elimu. Elimu zote tunazozijua duniani zipo katika nusu moja, nusu nyingine yote ni mirathi. Kwa hiyo sio kitu cha kusoma siku mbili tatu kwa umekimaliza, tumegusagusa tu. Na tukasema mlango upo wazi. Wakati tunarudi katika kitabu chetu cha Bulughul Marami tukiwa tunaendelea, mtu yoyote ametatizika sehemu yote katika mirathi, basi tutakuwa tunaendelea kukumbushana. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ma haqqu imri'in muslim lahu shay'un yuridu an yusiya fihi yabitu lailataini illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu. Mlango unaohusiana na wasia. Hadithi ya kwanza ambayo inasimuliwa na Ibn Umar, Mwenyezi Mungu amwiradhi yeye pamoja na baba yake, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haipaswi kwa mtu Muislamu ambaye lahu shay'un, ana jambo, yuridu an yusiahu, ambalo anataka kulihusia, haipaswi mtu namna hii alale siku mbili bila kuandika usia wake. Ila wasiyatu maktuba, isipokuwa na wasia wake huwe tayari umekwisha andikwa. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Maelezo ya hadithi yamekuwa ni marefu na ikafikia wanazuoni sehemu wakawa wanajadili kuhusiana na swala la kuandika wasia. Hivi kwa maelezo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haipaswi mtu akalala siku mbili bila kuandika na wasia, maana yake ni lazima kuandika wasia au ni jambo ambalo linapendeza? Wapo wanazuoni ambao wanasema wasia kuandika ni lazima kwa nafsi ya hadithi hii, na kauli ya pili ikasema hapana, kuandika wasia si lazima kwa nafsi ya hadithi hiyo hiyo. Nafsi ya hadithi inasema haifai, haipaswi kwa mtu Muislamu kukaa siku mbili bila kuandika wasia, kwa sababu kifo kinakuja ghafla. Lakini nafsi hiyo hadithi ikasema haipaswi mtu ambaye ana jambo anataka. Kauli ya pili imesimamia hapa, anataka. Kwa hiyo sio lazima. Na hata waliosema lazima ni kwa yule mtu ambaye ana haki za watu, ana madeni, deni ambalo anadhani kwamba bila ya kuandika wasia deni hilo linaweza lisilipwe. Ndio makusudio ya hadithi. Kwa hiyo kwa yule ambaye ana haki za watu, huyu ndio haipendezi akalala siku mbili bila kuandika wasia, huyu ndio anawajibika, na hasa hasa akiwa anahisi kwamba deni hilo bila kuliandikia wasia, kama ataondoka ghafla, basi linawezekana lisilipwe kabisa. Lakini mtu ambaye hana deni kabisa, kwake tabaki ni sunna kuandika wasia. Katika maelezo, mpokezi wa hadithi ambaye ni Ibn Umar asema tokea aliposema Mtume hadithi hii alikuwa kila siku haachi kuandika wasia. Lakini kipindi huyu huyu Ibn Umar ambaye ni msimulizi wa hadithi hii akiwa katika maradhul maut, anaumwa, kila dalili zinaonyesha kwamba huyu anaondoka. Waliokuwa na muuguzi, watu wa karibu yake, wakamwambia hauandiki usia leo, maana ni kawaida yako kuandika usia.
Akasema amma mali fallahu a'lamu ma fihi, kuhusiana na mali yangu Mwenyezi Mungu anajua vizuri. Hakuandika usia. Maana yake nini? Alikuwa haachi kuandika usia anapokuwa na haki za watu. Alipokuwa sasa hana haki za watu na ndio anaumwa anakaribia kuondoka, wanamkumbusha watu, lakini wala kuandika. Sasa mali yangu Mwenyezi Mungu anajua kama nadaiwa au sidaiwi. Kwa matukio haya mawili ya msimulizi wa hadithi hii kwamba tokea akamsikia Mtume akisema hivyo alikuwa haachi kuandika wasia, na kipindi sasa anaumwa na dalili zinaonyesha kabisa anaondoka, sio yeye, watu wanamkumbusha huyu bwana, sio kawaida yake, hazipiti siku mbili lazima ameandika wasia. Mbona leo tunaona kimya? Na dalili ndio hizo. Wanamkumbusha akasema, mali yangu Mwenyezi Mungu anajua vizuri kwamba sidaiwi. Maana yake tunachojifunza hapa, ulazima wa kuandika wasia ni yule mtu ambaye ana haki za watu katika mali yake. Huyu ni muhimu akaandika wasia, na hasa hasa pale anapodhani kwamba kwa kuto kuandika wasia haki za watu zinaweza zikapotea. Nasema maelezo yamekuwa ni marefu sana katika sherehe. Wanazuoni wamezungumzia mpaka katika masuala ya ushahidi. Masuala mengi yanayohusiana na mali, kuweka ushahidi ni muhimu, isipokuwa katika wasia. Wasia halijataja kabisa swala la ushahidi. Maana yake ile maandishi peke yake yanatosha. Maandishi anayoandika muhusiaji, na kama hati yake inafahamika, na siku hizi watu wameenda mbali zaidi mpaka kuna na saini. Achilia mbali hati, hati mtu anaweza kuiga, lakini kuna sahihi. Mtu kaandika pale, mwandiko ni wa kwake, lakini mwisho akamalizia na kuweka sahihi kwamba nitakapoondoka katika mali yangu hii fulani na fulani wananidai. Inawezekana wasia ukawa ni deni, anahusia deni lilipwe, au usia ikawa ni tabaru, kujitolea, kama tutakapokuja kuona hadithi zingine huku mbele zinaelezea kwamba Mwenyezi Mungu amekupeni fursa ya mwisho, theluthi katika mali zenu. Kwa inawezekana mtu akaandika usia kwa maana anahusia madeni yake yalipwe ili aende salama, au mtu anaweza kuandika usia kwa maana anatumia fursa ya mwisho ya kutoa. Kwa hiyo katika swala zima la kuandika usia, ushahidi si lazima. Na maelezo wameelezea wanazuoni kwa nini imekuwa si lazima kuweka ushahidi. Anaandika usia mtu akiwa bado yupo hai kwamba nikifariki fulani apewe kitu fulani. Anaweza akaandika leo, tokea ameandika usia akakata miaka 10 baadaye. Upo uwezekano wa kubadilisha usia huo, na haya yametokea mara nyingi. Sasa kama kuweka mashahidi, kila anapobadilisha maana yake aweke ushahidi, kila anapobadilisha aweke ushahidi. Ndio maana swala la ushahidi katika usia si lazima. Kama mtu ataweka ushahidi itakuwa ni vizuri, lakini asipoweka ushahidi katika usia aliyoandika hakuna tatizo, hati yake inatosha na sahihi yake inatosha, si lazima kuweka ushahidi. Wan Saad bin Abi Waqqas, hadithi ya pili ambayo imesimuliwa na Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah ana dhu mali. Katika riwaya nyingine akamalizia dhu mali kathir. Saad bin Abi Waqqas anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nina mali nyingi tu, wala yarithuni illa ibnatun li wahida, sina mrithi isipokuwa binti moja tu. Huyu ni sahaba anamwambia Mtume, mimi nina mali nyingi alhamdulillah, na nina mrithi mmoja tu, binti. Afa atasaddaqu bithuluthai mali? Anamuuliza Mtume, je, ninaweza kutoa sadaka theluthi mbili ya mali yangu afu binti yangu akarithi theluthi moja? Inakwenda katika sura ya wasia kwa sababu anamtaja mrithi ni mmoja. Lugha aliyotumia, ninaweza kuitolea sadaka mali yangu, ni sadaka na sio wasia. Kwa nini tafsiri moja kwa moja inakwenda kwenye wasia? Yeye mwenyewe anasema nina mali nyingi, mrithi wangu ni mmoja. Hii kusema mrithi wangu ni mmoja, maana yake na tafsiri hata hichi anachotaka kukifanya, maana yake inakwenda moja kwa moja katika wasia. Ikitokea nimefariki leo, mrithi wangu ni mmoja, ni binti tu, na binti mmoja tu.
Je, ninaruhusiwa kutoa sadaka theluthi mbili za mali yangu afu moja ikabaki ya binti yangu? Mtume akasema la. Aliposema theluthi mbili, Mtume akakataa. Qala la, Mtume akasema hapana. Qultu, akaendelea kusema msimulizi wa hadithi, afa tasaddaqu bishatrihi, kama theluthi mbili siruhusiwi, naruhusiwa kutoa nusu ya mali yangu yote? Theluthi mbili ni kubwa kuliko nusu, kwa hiyo kapunguza, naweza kutoa nusu ya mali yangu? Qala la, Mtume akakataa, hata nusu akakataa. Qultu, Saad anaendelea kumuuliza Mtume, afa atasaddaqu bithuluthihi, je, naruhusiwa kutoa sadaka theluthi ya mali hii? Binti kamwachia theluthi mbili. Qal, hapo Mtume akasema athuluth wa thuluthu kathir, theluthi sawa, lakini hata hivyo kubwa. Kamkatalia theluthi mbili, kamkatalia nusu ya mali, kaja kumkubalia kama vile Mtume kakubali kwa shingo upande theluthi, hata hivyo naona nyingi, theluthi kubwa. Athuluth wa thuluthu kathir, hata hivyo kubwa. Kwa nini natafsiri kwamba hata Mtume karuhusu kwa shingo upande? Kwa maneno haya aliyosema baada ya hapo theluthi, lakini hata theluthi naona kubwa. Akasema hivi, innaka antadhara warathataka aghnia khairun, ukiwacha warithi wako wana hali nzuri ni bora min antadharahum alatun yatakafafuna nnas, kuliko ukiwaacha wakawa ombaomba. Wabakishie warithi wako fungu kubwa. Hii ni fursa ya mwisho ambayo unajitengenezea na kujisafishia njia wewe unakokwenda. Warithi wako unawachaje? Waachie fungu kubwa warithi wako. Ndio maana ya maneno haya. Kwa hiyo kana kwamba hata hii theluthi Mtume kaikubali, basi kwa hadithi ambayo inakuja huku mbele kwamba Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa fursa ya mwisho watu kwa theluthi. Hadithi moja itataja huku mbele ni theluthi. Kwa hiyo Mtume kakubali hiyo theluthi, akaongeza na maneno, ukiwaacha warithi wako wana hali nzuri ni bora kuliko kuachia fungu dogo, siku mbili tatu wametumia kimekwisha, wakaanza kuwaombaomba watu. Hiyo ilikuwa ni hadithi ya pili. Hadithi ya tatu na ya mwisho, wa an Aisha radhiyallahu anha anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqal, akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inna ummi iftulitat, inna ummi iftulitat nafsuha, mama yangu kapatwa na kifo cha ghafla, wala mtusi, na wala hajaandika usia, lakini kwa ninavyomjua ni kwa sababu tu kifo cha ghafla. Hakupata fursa ya kuandika usia, kifo cha ghafla, hakutarajia, hakuumwa wala nini, kafariki ghafla. Na hapa inaweza kuwa somo kwetu sisi. Wa adhunnuha, ninadhani kwa ninavyomjua mama yangu, lau takallamat, angepata fursa ya kuongea, tasaddaqat, angetoa sadaka, angeacha usia, ninavyomjua. Afalaha ajrun in tasaddaqtu anha, kama mimi nikaamua kumtolea atapata thawabu? Sahaba anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama yangu amepatwa na kifo cha ghafla, hakupata fursa ya kutoa kuandika usia, lakini kama angejua angeandika na angetoa sadaka. Hivi nikimtolea kwa niaba yake atapata malipo? Qala na'am, Mtume akasema naam, atapata. Hadithi ni muttafaq alayhi wal lafdhu lilmuslim. Katika Sahih Bukhari hadithi ni namba 1388 na katika Sahih Muslim ni hadithi namba 1004. Tunachojifunza hapa kwamba mtu anaweza kumtolea sadaka mtu mwingine, na hasa hasa watoto kuwatolea wazazi. Na katika sharhi imekuja hivyo, mtoto kumtolea mzazi, mzazi anapata malipo ya ile sadaka. Huyu hakupata fursa ya kuandika usia, kifo chenyewe kimekuwa ni cha ghafla.
Mwanaye anauliza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi nikimtolea atapata malipo? Mimi ninatoa kwa nia ya kumtolea mzazi wangu ambaye hakupata fursa hiyo, kwa hadithi ambayo inakuja huku mbele kwamba ni fursa ambayo Mwenyezi Mungu katoa fursa ya mwisho. Huyu kifo kimekuja ghafla bila kutarajia, ana afya yake, anafanya shughuli zake kama kawaida, hakutarajia, kazimika ghafla. Nikimtolea kwa niaba yake atapata malipo? Naam, atapata malipo. Mtume kamjibu atapata malipo. Limebaki swali lingine, mtoaji naye anapata malipo kwa ihsani aliyomfanyia mzazi wake? Hili sahaba hakumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii tunaulizana sisi hapa, mimi na wewe. Ndio umemtolea mzazi wako. Kwa maelezo ya hadithi ya Mtume, ukimtolea mzazi wako, mzazi anapata malipo. Wewe uliomfanyia mzazi wako, hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, hivi kuna malipo ya wema isipokuwa wema? Jambo ulilofanya ni la kheri, ni wema kumfanyia mzazi wako, hafu ndio ukose malipo? Tungekuwa tunalipana sisi kibinadamu, ningesema wewe hauna sio mtolea mzazi wako imeisha, lakini sio mimi na wewe tunalipa, ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenye sifa ambayo akitoa hakipungui kitu. Na ndio maana anasema kwa kuuliza hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, hivi kuna malipo ya wema isipokuwa wema vile vile? Kwa hiyo na wewe uliokumbuka ukamtolea mzazi wako kwa niaba, mzazi kapata na wewe utapata insha Allah. Tutaishia hapo kwa hizo hadithi tatu ambazo zote zinazungumzia masuala ya kuandika wasia. Na kama ilivyokuwa kawaida, kama kuna sehemu tumesahau jambo, mtu anataka kutukumbusha, falyatafadhal mashkura.